Tumejiandaa vizuri, tumesema kama tumepata muda wa kutosha wa kufanya maandalizi. Juu ukiangalia kutokea mechi ya pili ya ligi tumecheza na KMC mpaka kesho kuna wakati wa mwezi mzima. Sasa naamini kama kuna vitu vingi vimebadilika na pia tunaenda kucheza na timu yenye iko kwenye form nzuri, lakini pia ni mechi nzuri kwetu kujua fasi penye tupo, penye tumefika, na naamini kama itakuwa mechi nzuri. Nikizani it's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka 2.5. Ni timu fasi penye nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki. Lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri. Mbele ya kutafuta matokeo, kukuwa kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli 5 mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha. Naweza sema kama kikosi naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi, Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury haja train katika hizi wiki mbili zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri. Kizani ndio maana nimesema kama kukutana na timu ya hiyo ya namna hiyo ni motivation kwetu, motivation kwa wachezaji, kuonesha ubora wao, lakini naweza sema kama kitu muhimu ni kuingia kwenye mechi na kuwa na courage, kuwa na kutokuogopa. Juu after dakika 90 kuna matokeo yenye yatatokea, lakini tunataka hayo matokeo yatokee, lakini tumefanya kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu kwa kusema tukuwe na mchezo mzuri, na mimi naamini kama huyo mchezo utakuwa mzuri kuliko watu wanawazia. Asante sana.